Yes, ni mimi hapa tena. I want to talk about some things in life. Nataka kuongelea mambo zingine kwa maisha. In this life, there is no one who is living twice. All of us are living in this world for the first time. So, some people are here giving some advices. Oh, usifanye hii, oh, fanya hii, oh, usionyeshane sijui, oh, ukiwa na pesa yako tulia, nini nini. Nataka kuwaambia kuwa mimi nikikuwa na pesa yangu, mimi ndo nitajua penye imetoka, na tena mimi ndo nitajua venye nitaitumia. Na tena nikiamua kuitumia vibaya, ni mimi ndo nitaumia baadaye, si wewe. Wewe kazi yako ni kuniangalia kama umeamua kutaka kuniangalia, we niangalie. And I want to say this one. There are some people who are living miracles, who are as an evidence of miracles performed. There are some people from very humble background. They had nothing when they were born, and they have tried it. Some even dropped out of school because of no school fees in their family. But by God's grace, they have made it in life. And when they have made it in life, wameamua, because they have money, wameamua kuitumia vizuri kwa sababu wakiwa walikuwa wanakuwa, hawakuwa na hiyo opportunity ya kutumia pesa vizuri. Some of us were even living with one meal in a day. Some of us were even just going like that with water at night, water anytime, water. And they just listen. And when they have make it in life, you start talking, oh, sijui nani nani amefanya nini. Those days when they were living with water, were you seeing them? Were you talking? So that's why everybody in this world is living this life for the first time. So reduce advices. Mimi niko hapa, nimeanza tu kufake life kidogo kidogo hivi, napata text, oh, nieke thao. Mimi nilikuwa na fake life, sina thao. This life of today is fake it until the time will come. Yeah, that's it.